Naitwa Frederick Charles Merere, ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mlipa kodi cha Shauri Moyo, mkoa wa kodi wa Kariakoo. Leo tulikuwa na semina nzuri, semina ya elimu kwa mlipa kodi, na leo tulikuwa tunafanya semina na wafanyabiashara kutoka sekta ya cosmetics. Lengo kubwa la semina moja ni kuongeza mahusiano na walipa kodi, lakini pia lengo letu kubwa la msingi ni kutoa elimu kwa walipa kodi. Tupo katika zama ambao elimu ndio ufunguo mkubwa wa biashara, sio maisha tena. Leo hii elimu ni msingi mkubwa wa biashara, na sisi TRA Kariakoo imekuwa ni utaratibu wetu, na sasa tunaendeleza utaratibu katika sekta hii. Tunafurahi, tumekuwa na semina nzuri, mahudhurio yamekuwa ni mazuri, tumepata maoni mengi na ushauri mwingi, lakini pia tumetoa ufafanuzi kwa maeneo kadhaa ambayo walipa kodi walikuwa wanahitaji ufafanuzi na tumefanya ufafanuzi na tumeona feedback nzuri, watu wana appreciate kwa huduma zetu za kodi, lakini pia wana appreciate tunapopata nafasi ya kukaa na kujadili mambo ya kodi, jambo ambalo linatuongezea tija kubwa katika makusanyo ya kodi ya serikali na kutuwezesha sisi TRA Kariakoo kuendeleza utaratibu wetu wa kuvuka lengo kila mwaka. Kwa hiyo tunashukuru tulikuwa na semina nzuri na tunaendelea kualika wafanyabiashara. Bado ratiba za semina tunazifanya kila Alhamisi. Semina zetu ni semina kazi, tunatoa elimu, tunasikiliza kero, eneo la kuboresha tunaboresha, na maeneo ya kuyachukua kwa ajili ya ufafanuzi zaidi tunayachukua. Tunamshukuru Mungu, semina imeenda vizuri na tunaamini wiki ijayo tutakuwa pia na semina, na tumepata maoni kadhaa. Kuna baadhi ya sekta na wadau ambao ya taasisi za serikali ambazo tunatakiwa tuzialike na zenyewe tumelichukua. Naamini kikao kijacho tutafanya vizuri, na tunaamini kwamba feedback na impact ya vikao hivi, vikao kazi hivi itakuwa ni kubwa na inaendelea kuleta tija. Ushuhuda wa hizi engagement sisi tuna reflect katika kuongezeka kwa mapato na makusanyo na kutuwezesha mkoa wa kodi ya Kariakoo kuendelea kuvuka lengo.
Kwa jina naitwa Riziki Ngaga, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikutana hapa kati ya hoteli pamoja na wenzetu wa TRA pamoja na wafanyabiashara wa sekta ya upande wa vipodozi. Wameweza kutoa elimu ambayo ni nzuri sana na tunashukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kuanzisha hii formula au taratibu wa kukutanisha wafanyabiashara na kutoa kero zao. Na mwenzetu bosi wa TRA kwa maana ya Mwenda, tunashukuru pia kuleta utaratibu huu, wafanyabiashara wameupenda sana, na tunadhani matatizo sasa ya wafanyabiashara yanayoweza kuhusu kodi na changamoto yanaweza yakaondoka kabisa sokoni, na wafanyabiashara wanapenda utaratibu huu uendelee kwa maana ya kuweza kuwezesha biashara zao kutokuwa na kero. Na sisi kama viongozi tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba soko la Kariakoo, soko la kimataifa, hakuna kero na watu wanaendelea kulipa kodi kama mheshimiwa anavyosema Mheshimiwa Rais, kodi italipwa bila dhuluma, na wafanyabiashara wengi wanajitokeza kulipa kodi kwa sababu tunaamini kwamba kodi ndio kitu pekee kinasaidia taifa hili kukua kwa haraka.
Naitwa Jan Msimbaga, nafanya biashara ya vipodozi kwa mtaa Jangwani na Msimbazi. Uwepo wa kikao cha leo cha wafanyabiashara upande wa vipodozi na TRA tumenufaika sana kwa sababu tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui, na pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka kipindi hiki ama kipengele hiki cha wafanyakazi wa TRA kukutana na wafanyabiashara ili kutoa kero zao na kutatua pale wanapoona pana matatizo. Hii fursa itasababisha watu kulipa kodi na nchi yetu kupata maendeleo zaidi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Huu mfumo ambao unaendelea sasa hivi ni mfumo ambao ni shirikishi, yaani kila mdau anashiriki pale anapoona pana changamoto, anajaribu kutoa maoni yake na mawazo yake ili kufanikisha swala zima la ulipaji wa kodi. Maana hakuna nchi nayo isiyokuwa na kodi ikaendelea. Kodi ni msingi wetu, kodi ni haki yetu na ni lazima tulipe kodi. Kwa hiyo hii elimu tunayoipata kupitia wafanyakazi wa TRA ni mafundisho mazuri na tutawalisha hata watoto wetu kuweza kufanya kazi na kulipa kodi serikalini ili nchi iweze kuendelea.
Mimi kwa jina naitwa Sinyari Kimambo au Mama Bonge. Kwa kweli leo nimefurahishwa na TRA. Jamani wananchi, mkiitwa na TRA naomba msikatai, mnaleta kero zenu za ushuru, kero zenu zote. Nategemea TRA sasa hivi wameshakuwa rafiki wafanyabiashara. Yaani nimetoka mwepesi, sina hata unene tena. Karibuni, kuna vikao vinaitwa wa Vya wafanyabiashara, msikatae. Hapa unaonesha kero yako tukiwa na mwenyekiti wetu wafanyabiashara. Tunakushukuru sana kaka, tunashukuru watu wa TRA, karibuni sana, karibuni sana upande wetu. Nikiwa na mwenyekiti wangu Mbaga wafanyabiashara vipodozi, unafaa kwa kutuitisha hapa TRA safi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.